Duniani. Unasherehekea unapokuwa na kitu kizuri au unapokuwa umeacha alama nzuri katika jamii.
Naam, mwili umezungushwa katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam na katika gari maalum. Flora, gari hili ni maalum kabisa kwa wale ambao wanakumbuka hata mwili wa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa mithili hii, lakini pia tu tunakumbuka katika uwanja huu matukio muhimu yalifanyika hapa. Benjamin William Mkapa ameapa mara mbili katika uwanja huu wa Uhuru kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipochaguliwa rasmi mwaka 1995 alikula kiapo kwa rais, lakini katika uchaguzi wa duru ya pili mwaka 2000 alikula kiapo hapa, na hii leo tunamuaga katika uwanja huu wa Uhuru mara baada ya kufariki dunia akiwa na miaka 81. Na tumeona mito mbalimbali na mataifa mbalimbali yakituma salamu za rambirambi kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kumpoteza kiongozi muhimu ambaye alikuwa na matokeo katika mataifa ya Afrika na alipenda sana amani na kujali utu wa Mwafrika na utu wa Mtanzania. Kinachofanyika hivi sasa ni namna ya kushusha mwili na kupeleka katika eneo maalum ambapo hapo ndipo ibada maalum itafanyika. Shughuli hii zinaendeshwa na kutoa mwili hapa na zimekuwa zikiongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kutokana na nafasi yake, Mzee Benjamin William Mkapa alikuwa kiongozi mkubwa, lakini pia alikuwa amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi na usalama kwa miaka 10, mwaka 1995 akiwa rais mpaka mwaka 2005 ambao alitamatisha miaka 10. Flora, Mzee Mkapa amefanya mambo makubwa. Taasisi muhimu ni kama aliweka msingi wa haya tunayoyaona. Kuna muunganiko ukiangalia wa maendeleo ya taifa hili kutoka kwake na kuja kwa Jakaya Mrisho Kikwete na kuunganisha kwa John Pombe Magufuli. Shughuli itaendelea hapa kwa siku tatu, Flora.
Naam, siku tatu mfululizo, lengo ni kutoa fursa kwa wananchi kuweza kutoa heshima za mwisho. Leo ni siku ya kwanza, zoezi hili litaendelea. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ni kwamba inaanza misa takatifu, misa ya kitaifa ambayo imeratibiwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na mara baada ya kukamilika kwa misa hiyo wataanza viongozi wa dini, viongozi wa kitaifa kwa pamoja watatoa heshima za mwisho, na mara baada ya viongozi waliohudhuria hapa wataanza wananchi sasa kutoa heshima za mwisho, na zoezi hili litaendelea mpaka jioni. Alisema hata mpaka usiku zoezi hili litaendelea, ili mradi wananchi wapate fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi wao, mzee wa ukweli na uwazi aliyeiongoza Tanzania kwa mafanikio makubwa mpaka anaondoka madarakani mwaka 2005.
Naam, kinachofanyika hivi sasa tayari askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao wako katika gari maalum lililobeba mwili wanaikunja bendera ya taifa tayari kabisa uweze kushusha mwili na kuupeleka katika eneo maalum ambako misa ya kitaifa inafanyika. Na misa hii inaongozwa na jopo la maaskofu kutoka kanisa Katoliki, na wako tayari kabisa na viongozi mbalimbali wa nchi hapa, viongozi kuanzia wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli wako hapa. Na ikumbuke Benjamin William Mkapa ni miongoni mwa viongozi waliompika vizuri sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye mwenyewe akisema isingelikuwa ni maamuzi na jitihada za Benjamin William Mkapa asingefika alikofika. Na hivi sasa wanajeshi wanalisogeza jeneza ambalo limebeba mwili maalum, jeneza maalum ambalo limebeba mwili wa Mzee Benjamin William Mkapa katika gari maalum kabisa. Ni huku wananchi katika maeneo tofauti wakiwa wamesimama katika hali ya huzuni, Wakiangalia kinachoendelea na kusubiri maelekezo katika siku hii maalum katika uwanja huu wa Uhuru, ambao hii leo anaagwa jemedari, kiongozi, baba, lakini pia na mfuasi wa Uafrika, wanasema umajumui wa Afrika, aliyeshiba na kuelewa vizuri falsafa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mtazamaji, kama unavyoona tayari askari kwa utaratibu maalum, kwa hatua za kijeshi wakigeuka tayari wakiwa wamebeba jeneza lililobeba mwili wa Benjamin William Mkapa, na wanaweka sawa kwa ajili ya kutembea katika zulia jekundu, na tayari kabisa kupeleka katika eneo ambalo ibada misa ya kitaifa inafanyika. Na tayari wameanza kupiga hatua zile za mwendo wa taratibu, huku mwili ukiwa umebebwa kuelekea katika eneo ambalo limetengwa maalum.
Haya ni mafunzo maalum kama ambavyo wanajeshi hawa huwa wanapata mafunzo hayo wawapo kambini. Na amini mapema kabla ya mwili kuwasili au viongozi kuanza kuwasili katika uwanja huu, kulikuwa na dalili ya mvua na manyunyu kidogo, ilikuwa sio mvua kubwa. Na kwa taratibu za jamii mbalimbali hapa nchini Tanzania, mvua inaponyesha ina maana huyu mtu ambaye amefariki si mtu wa kawaida.
Naam, na tamaduni za Kiafrika huwa wana dalili ya kuyasoma mambo na kujua yakoje. Kwa hiyo kama unavyoona wananchi walijitokeza katika uwanja huu wa Uhuru wakiwa wametulia kabisa, na katika hali ya utulivu wakiwa wamesimama wanatazama, na kila mmoja akiwa anatazama nini kinatokea. Hali ni ya utulivu. Ndivyo ambavyo hii leo katika siku ya kwanza kati ya zile tatu ambao mwili wa Benjamin William Mkapa utawekwa hapa katika uwanja wa Uhuru. Ukumbuke uwanja huu ni muhimu, ni uwanja ambao uhuru wa Tanzania wakati huu ikiwa Tanganyika, bendera ilipandishwa hapa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na dunia kushuhudia ukipatikana uhuru. Hii leo anaagwa jemedari, baba, mwalimu, kila neno ambalo unaweza kulisema kadri alivyojitafsiri katika maisha ya Watanzania. Na hivi sasa mwili umewasili ndani katika eneo maalum ambapo sasa misa ya kitaifa inafanyika hapa, na anaongoza ni askofu, anaongoza jopo la maaskofu ni askofu wa jimbo Katoliki la Iringa, Flora.
Naam, ni Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa akiwa na maaskofu wengine akiwemo pia mhashamu askofu wa jimbo Katoliki Tanga, Askofu Anthony Banzi na wengine. Amini tupate kusikia pia kule katika eneo la ibada taratibu zikoje wakati mwili ukiwa unawekwa kwenye eneo maalum.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwaya, karibuni kwa wimbo.